Alhamdulillahi alwahidi alahad alfarad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'di, watukufu wasikilizaji, unayesikiliza sauti hii sasa hivi, naomba unisikilize kwa umakini sana. Anayezungumza si mwingine bali ni shekhe wako Sheikh Luqman kutoka Zanzibar kisiwani Pemba, nikiwa na taasisi yangu ya dua hapa Dar es Salaam. Inshallah nataka unisikilize kwa umakini kwa sababu kuna mambo ambayo watu yanawazonga halafu hawajui kwamba hilo ni tatizo na wapi aelekee. Ndugu yangu msikilizaji, kuna watu wanatumia nguvu kubwa sana katika suala zima la kutafuta riziki. Maanake unamkuta mtu anatumia nguvu, akili, maarifa kupita maelezo, lakini inafika wakati kwamba kipato anachokipata hakiendani na juhudi na nguvu anayotumia, ama hakiendani na akili ama maarifa anayotumia. Maanake unamkuta mtu anajituma kwa juhudi, lakini ikifika jioni hesabu aliyoipata haiendani na ile nguvu aliyotumia, ama muda mwingine ukakuta kwamba amekosa kabisa. Lakini kadhalika kuna ambao wanavyo vyeti, manake amesoma, ana PhD, amemaliza degree, lakini anatafuta kazi hapati, kiasi cha kwamba anajutia anapowaona wenzake ambao waliishia njiani kimasomo. Manake yeye anajiona kana kwamba alitumia muda bure kuupoteza katika kusoma. Wale ambao hawakusoma anaona wana maendeleo, lakini yeye aliyesoma, mwenye masters, mwenye PhD, mwenye degree na mengineo, anajikuta kana kwamba amepoteza muda. Akiangalia wenzake pengine wana majumba, wana magari, yeye anafanya juhudi ya kutafuta kazi na vyeti anavyo, CV nzuri, lakini anakosa kazi. Lakini kadhalika kuna mwingine anajituma, pesa anapata, lakini ile pesa anayopata haifanyi yale ambayo yanaendana na kile kipato chake. Nikiwa na maana hii kwamba anatafuta na pesa anayo, lakini hafanyi mambo ya maendeleo, kiasi cha kwamba anakuja kufika wakati pesa ile imemtoka na hana hata moja alilolifanya, anabaki na majuto. Unajua ni nini kipo hapa ndugu yangu, wewe ambaye unatumia nguvu kubwa kutafuta lakini riski haipatikani. Kadhalika wewe ambaye unatumia juhudi kutafuta kazi na unazo CV na una sifa njema ambazo zinakupasa wewe ufanye kazi na ulipwe mshahara mzuri, kazi hupati. Lakini wewe ambaye pesa unazo lakini hazifanyi cha maana, kuna siri ambayo imejificha hapa na leo na kufungua kichwa. Baada ya hapo, jiulize, jihesabu, wapi uelekee kutafuta nusura ili kuweza kutokana na mtihani huu ambao umetukuta. Kwanza ifahamike kwamba katika mgongo wa ardhi tuna mkusanyiko wa viumbe viwili tofauti, bimaana majini na wanadamu. Hilo halipingiki. Allah anasema wama khalaqtu jinna wal insa illa liyabudun, sikuomba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Hapa tunapata majibu kwamba ndani ya dunia tumo viumbe viwili tofauti. Majini hawaonekani, binadamu wenyewe tunaonekana. Wao wanatuona sisi, wao majini hatuoni, lakini majini kwa majini wanaonana kama sisi binadamu tunavyoonana. Sasa katika huu mkusanyiko wa majini na binadamu, ndani yake upo uadui, ambao uadui huu kuna maadui binadamu wenzetu mahasidi wasiopenda katika neema za maisha yetu, lakini pia tuna maadui ambao ni majini, ambao hawa ilipatikana chuki tokea alipoumbwa baba yetu Adamu na akalaaniwa Ibilisi sababu akiwa baba yetu Adamu. Hivyo hawa ni maadui kwetu. Na ifahamike kwamba, nisikilize vizuri hii pointi, nusu na robo ya mitihani ambayo inatusibu leo katika mgongo wa ardhi, kuanzia masala ya riski na hata masala ya kimaradhi, nusu na robo, basi amini ya kwamba yanasababishwa na mashaitani wa kijini, lakini kadhalika mashaitani wa kibinadamu. Shetani ni nani? Anachukia neema za wenzake, hapendi wenzake wafanikiwe, huyu ni shetani. Kwa hiyo nusu na robo ya matatizo yanayotusibu yanasababishwa na mashaitani. Sasa basi, yule ambaye mazingira yake ni magumu katika hizi hali nilizozitaja mwanzo, mwenye kutafuta kazi hapati, mwenye kupata kipato hakifanyii cha maana, lakini pia mwenye kujituma lakini hapati riski. Kuna jini ambaye anaitwa Ajinul Aswadu, maana yake jini mweusi. Kazi ya huyu jini mweusi ni nini? Kazi ya huyu jini mweusi, kwa wale ambao wanakwenda kuomba kazi hawapati, maana yake huyu jini anakwenda moja kwa moja pale ofisi unazokwenda kuomba kazi, umekwisha peleka CV zako, jini huyu Aswadun anakwenda kuweka kivuli wakati bosi anapitia hizi CV. Hatima yake una CV nzuri lakini hupigiwi simu wala huitwi. Maana yake huyu bosi anawekewa kivuli, haoni chochote pale kwenye viti vyako. Lakini kadhalika pengine unakwenda kufanya interview na unaambiwa utapigiwa simu pale kwenye kampuni, ikiaminika kabisa kwamba utaitwa. Bahati mbaya wanakuja kupitishwa watu ambao hawana sifa za kukuzidi wewe, wewe unabaki. Tafsiri yake nini? Huyo jini anakwenda kuwasahaulisha hawa mabosi kuhusu wewe, na wanaitwa watu wengine ambao wao hawajasibiwa na jini huyu. Maanake kuna watu wanafukuzwa kazi, shetani huyu ndio anakwenda anavuruga mipango ya kufukuzwa kazi. Lakini kadhalika huyo shetani anazo dalili. Dalili za jini huyu, miongoni mwa dalili mojawapo ni kupata maumivu katika viungo. Maanake unapata maumivu katika viungo. Au dalili nyingine Kupatwa hali ya homa nyembamba, yani unajikuta wewe muda mwingi una homa fulani nyembamba sana hivi, ama unatoka kijasho hali ya kuwa ndani ya mwili unahisi ubaridi. Hizi ni katika dalili za huyu aljinul aswad. Lakini mwili kuchoka mara kwa mara, mwili wako unahisi muda mwingi ni mchovu, ukitembea kidogo unahisi umechoka, lakini unapata hali ya pumzi pumzi, hali ya kuwa huumwi, ila unahisi kama homa fulani. Hizi ni katika dalili ambazo zinajitokeza katika mwili. Lakini miongoni mwa dalili nyingine ndio hizi ambazo una CV nzuri, lakini unaomba kazi, unatakiwa uitwe, huitwi. Unapata kipato, lakini kipato kile hufanyi cha maana, unatumia nguvu kubwa, unatafuta, unafikia juhudi, hufikii malengo. Kuna mtu anapanga mipango mpaka imeshafikia tayari mipango ile kufikia mafanikio, jini al-aswadun anakwenda anavuruga, anakutia giza. Lakini mara nyingi jini huyu inafika wakati anakuchafua hata mwenyewe sura yako, unakwenda mahala unaonekana kama kituko, unaonekana kinyago. Maana yake huyu jini anakuwa anakukalia mbele. Kwa nini watu wakuone hawakuelewi wakati Allah tabaraka wa taala amesema laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbo lililokuwa bora. Maana yake mwanadamu kaumba umbo lililokuwa bora, lakini jini anakuja anakuchafua, unaonekana hueleweki. Kuna watu ambao Allah tabaraka wa taala amewapa nyota ya maisha, akitafuta kidogo amefanikiwa. Maana yake hata apike vitumbua aeke nje ya baraza ya nyumba yake, hata kama atapika kilo 10 20 zote zinakwisha. Bahati mbaya sasa atokee mtu hasidi mtaani kwako, aende kwa mganga. Akifika kwa mganga, huyu hasidi huwa anapewa kibuyu, kitunguli, aanze kusema nacho. Mule ndani ya kitunguli kuna majini, wale majini ndo anawapa ujumbe kwamba wakafanyia yale anayosema, nataka asifanikiwe, maana wale majini waje wamharibie, wamtie nuksi, yale mambo yasiende. Sasa hasidi anapoanza kutamka, pengine huna watoto, lakini ile kuropoka ropoka kwake, maana yake naye hataki kusahau maneno, nataka yeye na familia yake na kizazi chake na watoto wake asifanikiwe. Moja kwa moja, kuanzia wewe uliyekuwa unapika vitumbua vile, hata kama huna kizazi, utakapokuja kuzaa wajukuu zako, watoto wako, hata kama wewe umekushaondoka kwenye mgongo wa ardhi, unaharibikiwa wewe na kila kitakachotokana na damu yako. Leo familia ngapi zinajipanga kimaisha, wanapambana, lakini hujui mtoto, hujui mjukuu, hujui kitukuu, wote maisha yao ni mabovu. Pengine walikuwa na nyota ya mafanikio. Maana yake hapa ametoka hasidi aliyeiona nyota hii akaenda akamroga labda baba yenu, tayari mpaka nyinyi mliokuwa hai, pengine baba amekwisha kufa, lakini na nyinyi madhara yale yanaweza akakudhuru. Kwa wewe ambaye unasibiwa na mashaka haya ama uliyeguswa na mazungumzo haya, ni lipi suluhisho la kuweza wewe kupata nusra kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala? Cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya ni kujienua hapo ulipo, ukaweza kufunga safari moja kwa moja ukaja zako katika ofisi zangu, ofisi ambazo kazi yake kubwa ni dua na dawa, visomo vya Qur'ani na dawa za kisunna, kwa sababu hili tatizo ambalo nimetoka kulizungumza linayo dawa yake, linalo suluhisho lake. Lakini suluhisho la kwanza ni wewe kuweza kufika katika ofisi zangu na niweze kukusaidia juu ya mitihani hiyo inayokusibu, hizi sihiri za kijini, sihiri za majini, hawa jini al-aswad, ama hasadi ulizofanyiwa na binadamu, juu ya mashaka ya kuzuiliwa riski ama kuchukuliwa katika hali ya chuma ulete, pesa zako zikawa zinapotea, huna vya kuzifanya, lakini kadhalika katika vifungo mbalimbali vya kimaradhi. Zaidi chukua namba zangu hizo za simu, moja kwa moja utaweza kunufaika utakapofika ofisini kwangu biidhnillahi taala insha Allah. Zaidi wewe nipigie simu hiyo uweze kupata maelekezo zaidi na vipi utaweza kufika katika ofisi zangu za dua. Nambari ya simu ni 0656 44 49 41, 0656 44 49 41. Yoyote yule mwenye kunihitaji namba ni hizo, na ataweza kufika ofisini kwangu insha Allah.